Na unaweza vipi kuiepuka maasia? Kuiepuka maasia au kufanya taa, mizani ni moja tu, kama anavyoeleza ahlu tasawuf. Wanasema kila siku usiangalie taa, angalia ni nani aliyokuamrisha taa. Kila siku usiangalie maasia wala ukubwa wa maasia, angalia ni nani aliyekukataza maasia. Sala, naam, twasali, ni nani aliyokuamrisha kusali? Ukimjua ndiyo utataladhadh katika sala. Ni Allah jalla jalalu ndiye aliyeniamrisha kusali. Allahu jalla fi ula ndiye aliyeniamrisha mimi kufunga. Allahu jalla jalaluhu ndiye aliyeniamrisha mimi kutoa zaka. Ukiwa na mtizamo huo katika twaa, utapata tamu ya ile twaa au ile ibada unaifanya. Hali kadhalika maasia, maasia yote hatuna haja kuhesabu hili wala lile. Maasia haya ni nani aliyoyakataza? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo angalia ukubwa wa Mungu, usiangalie ukubwa au udogo wa maasia. Maasia hata kama ni madogo kwako wewe ni makubwa, kwa sababu aliyekukataza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na ndipo katika as-siddiqun wa kweli ni masahaba wa Mtume. Masahaba wa Mtume wanasema kwamba wao walikiaona maasia wakati wao, hata kama ni maasia madogo, ni kama jabali lataka kuangukia. Mtu anakuwa na hofu na maasia, kama vile mtu atakuwa amekaa chini ya jabali, aogopa lile jabali lisimwangukie. Ndio wale as-siddiqun masahaba walikiaona maasia. Generation ya leo wanayaona maasia ni kama nzi alotua juu ya pua yako kamfukuza, hakadha hivyo, ondoka, si chochote. Ndio utaona watu wanafanya mukarana baina ya maasia. Mtu auliza, mtu kweli kuzini na mke wa jirani yake na yule asiyekuwa mke wa jirani yake, maasia yapi makubwa zaidi? Si masala ya kufanya mukarana katika maasia, ni masala ni nani aliyekukataza maasia. Kwa hivyo ahlu tasawuf, ahlu suluk wa tarbia wakatupa kipimo kwamba kipimo ni kumwangalia Mungu katika taa, kipimo ni kumwangalia Mungu katika kuyawacha maasia. Fataatu yaqdiru alaiha kullu ahadin, taa anaweza kuifanya yoyote. Watarku shahawati au watarku almaasi la yaqdiru alayhi illa siddiquna, isipokuwa wale ambao ni wakweli wa kisawasawa na wana uchamungu wa kidhati. Walidhalika Al-Imamu Al-Ghazali akaendelea akasema, walidhalika, kwa ajili ya hilo, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie. Amesema vipi? Almuhajiru man hajara sua walmujahidu man jahada hawahu. Mtume asema almuhajiru, yule mwenye kuhama, kwa sababu kuna hijra sampuli mbili. Kuna hijratun hisiyatun, kuna hijratun maanawiyatun. Kwa hivyo Mtume akasema walmuhajiru, na mwenye kugura, ambayo hapa ni hijratun maanawiyatun. Hijratun hisia ni mtu kutoka hapa kwenda mahali pengine, tutasema yule mtu amefanya nini? Amehama au amegura. Mtume kutoka Maka kwenda Madina ni hijratun hisia, ametoka Maka amekwenda Madina. Hii ni hijratun hisiyatun. Hapa anaoieleza Mtume ni hijratun maanawiyatun, ni hijra ya kimaana, hijra ya kiakhlaq. Kwa hivyo Mtume akasema almuhajiru, yule mwenye kuhama, bimaana hijratun maanawiyatun, man hajara.